Salamu alaikum wa alaikum salam. Chifu Zegega Online TV. Leo tutazungumzia, bado tunaendelea na darasa letu ambalo kuelimisha jamii kuhusu afya na tiba. Mimi ni mganga wa tiba asilia ambaye nahusika na kutibu magonjwa yaliyo ya kichawi na ambayo yasiyokuwa ya kichawi. Ya kichawi nikisemea na maana watu ambao wanaotumia shiriki kuwaroga watu ili mradi wasiweze kuwa katika mfumo bora, yani kuwa na matatizo. Na matatizo ambayo mengine yanahusiana na masuala ya hospitali, umetibiwa alafu hujapona. Leo napenda kuzungumzia hili jambo kidogo tu ipate kuelewana kidogo. Leo nitazungumzia kwa wale ambao wanaopandishaga mashetani. Baadhi ya mitaani kwetu kuna watu ambao tunaishi nao mitaani wanakuwa na mashetani. Umeona, lakini katika mashetani yao kuna baadhi ya watu wanakuwa na mashetani ambao wazuri, na kuna watu ambao wanakuwa na mashetani wabaya, na kuna watu ambao wanakuwa na mashetani wazuri na wabaya. Umeona? Kwa hiyo hayo mambo yanakuwa yanaendelea katika mfumo katika mtaani kwetu huko, na baadhi ya sehemu nyingi sana zinakuwa zina matatizo hayo. Kuna siku moja mimi nilikutana na binti mmoja ambaye alikuwa anaumwa. Siku narudi zangu kazini, narudi zangu nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nimetulia, umeona, nafika pale kuna baadhi ya mgonjwa nimemtibia, nimempa dawa. Lakini baada ya hapo nikafuatwa na mtoto. Nikamwambia ustazi, ustazi, njoo muone mgonjwa hapa kazimia. Umeona, baada ya kwenda pale kumchukua yule mgonjwa ni binti ambaye ameanguka njiani. Umeona, watu wakamchukua, katika kumchukua akamleta pale kingine akawa amepandisha mashetani. Umeona? Sasa hili jambo kidogo nataka nipende kulieleza kidogo kwa baadhi ya jamii na watu pia nataka mlielewe pia kuhusu hili jambo la kuwa na mtoto ambaye anapandisha mashetani. Tunaita mashetani, lakini wale ni majini ambao wanakuwa wametengeneza, wamempenda mwanadamu kumvamia au mtu kumtumia mtu ili mradi tu apate mateso katika maisha yake. Umeona, ili asiweze kuwa katika, asilete mchango mkubwa katika jamii yetu, katika maana kila binadamu hapa Mwenyezi Mungu amemleta ana mchango wake na pia ana kazi yake ambaye aliyempa ili aweze kuwa katika mfumo bora. Sasa nataka nizungumzie huyu hawa wanawake ni mashetani. Nizungumzie mashetani wabaya. Mashetani wabaya si wazuri sana kwa mtu kummiliki, kwa sababu ni shetani ambaye anaharibu maisha ya formula ya mtu, kwa sababu hata riski uzipati, ni shida. Yaani wewe ni eka eka tu kupangana, eka eka mapa kupandisha, eka eka mapa kuanguka. Yaani kazi yake majini mabaya, haya ndio majini mabaya, kazi yake eka eka tu. Majini wazuri ni wale ambao wanahitaji, mara utasikia siku tunahitaji uganga, mara wengine watakwambia tunahitaji pete, mara wengine watakwambia sisi tufanyie kitu fulani tutakupa kitu fulani. Na umeona, kwa hiyo hawa wanakuwa katika mifumo tofauti tofauti kidogo. Sasa leo nataka nizungumzie kuhusu hawa majini. Hawa majini imekuwa ni gumzo kubwa mtaani na watu wengi katika 100%, 25% wanaathiriwa na majini haya machafu. Kuna jini mmoja ambaye wao huwa anatengenezwa anaitwa Rubihan Mahnuni. Rubihan Mahnuni. Hawa majini hawa ni kazi yao yani wao kutia adhabu kwa mwili wa binadamu. Wao utasikia mgongo unauma, kuchoka, ukiamka asubuhi mwili wote unauma, mgongo wote unauma. Umeona, unakuwa ukifanya kazi hivi kama kuna jambo. Ujini bwana mfumo wake anakuwa kwa njia ya jini mahaba. Umeona, mara nyingi ujini huwa anakuja. Kwa hiyo mara nyingi ujini anakuja kwa mfumo wa njia jini mahaba. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa wanatumia dawa za jini mahaba, yule jini anakuwa hawezi kuondoka. Kumbe sio jini mahaba, ni jini mahuluni ambaye huyu yeye kazi yake kuleta shari katika mwili wa binadamu. Unakuta kuna watu wanaota njozi za kimahaba mahaba usiku, hasa wanawake, wanaume wanaota njozi za mahaba mahaba. Maana sasa hivi imekuwa gumzo jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, mtu kaumwa jini mahaba, na kweli jini mahaba anaye, lakini unakuta kwamba jini mahaba yule anapomfukuza dawa zote anafanya, lakini mwisho wa siku hakuna kitu. Sasa yule sio jini mahaba, ni jini mahuluni ambaye yeye jini huyu kazi yake kutengeneza shari katika mwili wa binadamu. Unapelekea hata mwanaume pia unashindwa hata kuwa na nguvu za kiume kutokana na nini? Yule jini apendi wewe uweze kuwa na mtu karibu yake.
Huwa anapenda kukutia hasira, huwa anapenda yeye, ukapata kwa mwanamke pia ni hivyo hivyo, huwa anapenda endapo kama mumeo amerudi, kuchuki ndani ya ndoa, ndani ya mahusiano, mnashindwa kuelewana, mnashindwa kusikilizana wewe na mwenzako, kiasi kwamba mnaingia katika matatizo makubwa ambayo hayawahi kutarajia hata siku moja. Umeona matatizo pale, mvurugano katika ndoa, mwisho wa siku mnaanza kushikana, si mchawi nani kafanya kitu fulani, wala hakuna. Kumbe ujini huyu kazi yake ndo anafanya kazi hiyo. Umeona? Kwa hiyo unaweza kufanya kitu kamfanyia mtu ubaya, na mganga ukishaenda, kwa sababu yeye mganga anahitaji maslahi, akishafika anakwambia bwana mtu fulani au mwanamke fulani. Kwa hiyo utadili na yule mwanamke, kumbe mwanaume anakuwa na matatizo katika maishani mwake kutokana na yule jini ambaye amemmiliki, au kwa mwanamke jini yule amemmiliki. Kwa hiyo wataalamu wengi sana ambao wanahangaikaga sana, unaenda kwa mganga, bwana mimi bwana mimi ndoa yangu ina shida, haikai sawa. Kumbe wewe unatengeneza ndoa bwana, utaambiwa bwana mwanamke mwenzako au mwanaume huko kamchukua, sio vipi? Kumbe hakuna lolote. Hususan kwamba unakutana na shida ambayo kwamba yule jini kazi yake ndo anatengeneza hali hiyo. Kwa hiyo mara nyingi sana huyu jini umegundua sana ndio anatengeneza utaratibu ambao wa kuharibu maisha kiujumla zaidi. Na mara nyingine huwa anapandisha mwisho. Kwa hiyo unaweza akapandisha akakwambia, bwana mimi nataka vitu vizuri, bwana nataka pete, bwana mimi nataka pesa. Bwana mtu mnifanyie hivi ili mradi niwaletee pesa. Yeye sasa anatafuta utawala katika huo mwili. Kwa hiyo unaweza akashangaa kapandisha, bwana wewe nani? Mimi fulani naitwa, nahitaji kitu. Unahitaji nini? Mimi bwana nimekuja hapa nahitaji vitu kadhaa ili niweze kufanya nini, kufanya hivi. Kumbe yule jini sio mzuri. Unakuta kwamba mwanadamu anapitia mateso, miguu kuuma, mgongo kuuma, kichwa, na dalili zake huyu jini akiwa katika mwili wako lazima mgongo, kichwa, umeona, miguu, kizunguzungu, macho kuwa na nguvu vizuri, kutokuona vizuri. Huyu jini ndio kazi yake. Ukishaona dalili kama hizo, alafu unakuwa kama vile unakuwa unataka kupandisha, umeona. Alafu dalili yake kubwa sana ambayo anajionyesha ni njia ya mahaba. Yaani anakuwa anakuja kwa njia ya mahaba. Wengi wao asili yao wameathirika sana katika haya matatizo ya huyu jini. Huyu jini ni mbaya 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 sana, ambaye sasa hivi anaharibu mambo mengi katika jamii. Yaani amekuwa ni kuzagaa na kufanya kila jambo la kuharibu maisha ya wanadamu vibaya mno, kuteketeza vibaya mno. Ndoa hazitulii, watu hawakai na amani, watu ni kugombana kila siku inapokucha, watu hawaelewani, mke na mume kuachana, mahusiano kutokatika, watu wanapotaka kufanya jambo lao ni kutengeneza uhasama. Ukiona hili jambo ni wajibu. Sasa mwisho wa siku mnakaa, oh, mwanamke fulani kaniroga au fulani, kweli inatokea, lakini kwamba huyu jini ndio amekuwa gumzo kubwa sana katika kutengeneza hali mbaya katika jamii. Pili, tunazungumzia majini wa wasafi. Majini wasafi siku zote huwa wanaga mambo mengi sana. Majini wasafi huwa mara nyingi wanakaa, wanakuja, wanaeleza wanachokitaka na wako kwenye heri. Na mara nyingi wao hata mambo yao wao huwa wanajitegemea wenyewe kama wenyewe, kwa sababu wanaweza akaja na kuambia bwana, sisi tunataka vitu fulani, ufanye vitu fulani, na vile unavyovifanya basi lazima vitakuwa katika mlolongo uliokuwa sahihi. Bwana, sisi hatutaki uchafu, si maana unakuwa katika mlolongo mzuri, katika mzuri, na hawana papara na hawana shida, kwa sababu wao hawanaga shida. Ila hawa majini mabaya ndio shida ambayo inapelekea katika jamii sasa hivi imekuwa mtu kila jini mahaba, kila jini, mpaka unakuta wanaume sasa hivi hawana mfumo bora katika matendo kwa mwanamke. Unakuta katika hali ile kwanza, mara akiingia mwanamke mwenyewe hatamani hata tendo. Unakuta mwanamke dalili hatamani hata tendo, unaona kama vile anamshika, lakini jini mahaba endapo akimjia kuwa na hisia vizuri. Lakini mwanaume pia, kwa upande mwanaume unakuta kwamba unapokuwa na mkeo unakuwa katika hali ile ya kimapenzi, unakuta lile penzi yani unakuta unakinai, umeona, yani kama vile unakinai lile penzi, unakuwa kwamba mimi simuelewi. Lakini unapotoka nje, yani kazi yake ni kwa ukitoka nje kwenda kuzina mwanamke mwingine unakuta kwa good sana, ili mradi tu yule jina haribu formula nzima. Leo nishia hapo, kwa tutaendelea tutavyoendelea darasa letu kuelimishana. Kwa leo napenda kuonyesha asalamu alaikum wa alaikum salam.